Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wote na wananchi wa mkoa wa Singida. Singida oye! Mwapangane! Mwajifya! Mheshimiwa Rais, kwa dakika tatu naomba niseme mambo matatu tu. La kwanza, kwa kweli uniruhusu nichukue nafasi hii, naamini kwa watu wengi, kwa niaba ya watu wengi, kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Peter Serukamba na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Singida na kamati ya siasa ya mkoa huu kwa heshima kubwa ambao wametupa kwa maandalizi mazuri sana ya shughuli hii. Kwa vigezo vyovyote vile, shughuli hii ni kubwa, imepangwa vizuri sana. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Serukamba na mwenyekiti wa mkoa kwa heshima ambayo mmetupa watu wa Singida. La pili ni swala la taarifa tu kidogo ya kitafiti kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini katika utafiti Tanzania hii kwamba kundi la kwanza ambalo linasikilizwa sana na wananchi, wala sio sisi wanasiasa, kundi la kwanza ambalo linasikilizwa na Watanzania ni viongozi wa dini, ndio makundi mengine yanafuata. Kwa hii taarifa ambayo Baba Askofu Helindi ameitoa kwamba kutokea hapa Singida kanda ya kati wewe uitwe mama wa taifa, imeenda. Imeenda hiyo, kwa sababu viongozi wa dini kitafiti kabisa katika nchi hii ndio kundi la kwanza ambalo linasikilizwa na Watanzania. Kwa sauti ya askofu hiyo ni sauti ya Watanzania. Mimi ni nani hata nisikubaliane nayo? Taarifa ya pili ya kitafiti ni kuongezea kidogo kwa mkuu wa mkoa na kwa askofu yale waliyosema. Mimi ni shuhuda wa maendeleo ya mkoa huu. Mheshimiwa Rais, mwaka 87 ndio mwaka ambao mimi nilimaliza shule ya msingi Mgela kule Iramba, ambapo kesho utaenda karibu na kwa Mheshimiwa Mwigulu. Wakati ule nchi hii, mkoa huu ulikuwa na shule za sekondari tano. Shule ya sekondari Tumaini na shule ya sekondari Mwenge ipo hapa mjini, ndiyo shule za serikali. Shule za binafsi, shule ya sekondari Iambi Iramba, shule ya sekondari ya seminari Dungunye Singida na shule ya seminari Ihanja. Shule tano. Kwa hivyo kufaulu kwenda sekondari ilikuwa ni muujiza. Na mimi nilipomaliza shule ya msingi mwaka 87, kwa kweli nilikuwa najiandaa kuoa. Ghafla jioni moja akaja Mwalimu Magema, mwalimu wangu, amekuja nyumbani kwetu kunipa taarifa. Na nakumbuka vizuri siku hiyo kulikuwa ni siku ya pombe nyumbani kwetu. Akaniita pembeni, akaniambia nimekuja hapa kukupa taarifa kwamba umechaguliwa kwenda kusoma shule ya sekondari Mwenge. Ilikuwa ni mchanganyiko wa furaha na huzuni. Furaha kwa sababu kwa kweli mara ya mwisho ilikuwa mwaka 79, mara ya pili ndio mwaka 87 mimi nimechaguliwa kwenda sekondari katika kile kijiji. Kwa hiyo ilikuwa furaha, lakini huzuni kwa sababu ninaendaje sekondari? Ada wakati huo ni shilingi 2000, hatukuwa nayo nyumbani. Kwa hivyo tangu wakati huo nikaja hapa Mwenge. Sasa leo tunazungumzia kwa taarifa ya mkuu wa mkoa, tuna shule za sekondari 182 mkoa wa Singida kutoka shule tano. Shule ya serikali 146, shule za binafsi 36. Utaachaje kusema CCM oye katika mazingira hayo? Utaachaje kusema Samia oye katika mazingira hayo? Taarifa ya pili ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ya kitafiti ni kwamba watafiti wanasema ili tuweze kuendelea, serikali ifanye mambo mawili tu. La kwanza, serikali ifanye yenyewe, iwekeze katika elimu, afya, maji na miundombinu. Na Mheshimiwa Rais, serikali yako, serikali ya Chama cha Mapinduzi ndicho inachokifanya. Serikali hii inawekeza pesa nyingi kwenye elimu. Ushuhuda umetolewa Kwenye afya na kwenye maji. Lakini ndio maana Mheshimiwa Bashungwa yupo kila kona, kwa sababu kazi kubwa inafanyika kwenye miundombinu. Kwa hiyo serikali inapambana na umaskini kupitia uwekezaji mkubwa. Na la mwisho, serikali kazi yake ni kuwezesha sekta zilizobaki, na ndio kazi inafanyika kuwezesha sekta za kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kazi ambayo tuliahidi kupitia Chama cha Mapinduzi ya kupambana na umaskini inakwenda vizuri sana kupitia maeneo hayo. Na la mwisho, vitabu vyote vya dini vinasema apandaye haba huvuna haba, apandaye ukarimu huvuna ukarimu. Mheshimiwa Rais, unapanda ukarimu kila pembe ya nchi hii na utavuna ukarimu. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.
Asante sana, tunakushukuru sana.